Ambia sisi tumeandamana kwa muda, na sisi kama wakaaji wa Abogeta East wale tumejenga mashule mbili, Ntharene Day Secondary School na Kanyakine Boys. Sisi hatutavumilia tena. Tulituma barua kwa ofisi ya mjumbe, tukatuma barua kwa sponsor, tukatuma barua kwa TSC, lakini hakuna usaidizi sisi tunapata. Ili hali kuharibiwa mashule yetu na walimu wawili. Mwalimu mmoja kwa Kanyakine anaitwa Njage, mwingine ako hapa Ntharene anaitwa Hassan. Tutawataja hata kwa majina na namba zao za TSC. Sasa sisi tumeona huyu mwalimu wa Ntharene hapa vile ako na uharibifu wa shule, mali yetu imeharibiwa despite kuweka shule yetu, kutoa vitu ya kujenga shule yetu, despite kutoa mashamba yetu, shule ijengwe na resources zote tuliweza kumobilize ndio tukue na shule ya Ntharene Secondary. Na shule ilikuwa ikipitisha sana, tulikuwa tunapeleka university 400 student, lakini leo ukienda hiyo shule hatuwezi peleka hata 20. Vile vile hii shule hata pesa ile basi inakombolewa na ile pesa ya shule yote inaharibiwa, sababu yeye anajigamba yeye ako na chairman kwa TSC ndiye anamkalisha. So nataka rais aone na ma leaders wote waone sisi hatuna anja na huyo mwalimu tena, na tubadilishiwe huyo mwalimu kutoka leo mpaka mwisho. Vile vile Kanyakine, hata Kanyakine vile vile Kanyakine Boys, vile vile Kanyakine tuliweka mashamba yetu, tukaweka shamba yetu Kanyakine ndio tukue na Kanyakine High School. Vile vile sisi tukajenga mashule na pesa yetu na tukaandamana kutafuta watoto wakuwe Kanyakine Boys. Lakini despite hayo yote, yule principal alikuja mwenye alikatazwa mashule yote. Huyo principal sasa kutoka aingie 2010 minisco imeinama, watoto wametoroka shule. Alikuja watoto wakiwa 1200, saa hii wako 400. Minisco ilikuwa 7.8, saa hii haifikisha 5.5. Hata hiyo shule imeisha kabisa. Kwa hivyo tunaomba leaders wetu, gavana wetu na TSC itubadilishie walimu. Kama si hivyo hawatatubadilishia, wataona vile panya aliona wakati alikula Biblia.
Sisi tumeonelea kama hii shule yetu inaenda kuanguka, na tutaki kuona watoto wetu wakipata alama ya chini kama D, wa kwanza akiwa na C. Na hii shule ilikuwa nzuri, tumeinua, ilikuwa inatusaidia. Watu wengi wametoka hapa na wakawa madaktari, wakawa walimu. Sasa ile ombi tunaomba tu Mheshimiwa Shadrack, Dr. Shadrack Mwiti, tulikupea kura tukiwa tunakupenda. Angalia masilahi ya shule zetu. Tuko na shule ya Ntharene Day, tuko na shule ya Kanyakine High, na tunataka utuondolee maprincipal wako hapo, tuone kama tutapata mabadiliko ili watoto wetu na jamii yetu inuke.
Wakati principal Kanyakine alitransfer kwenda Nkubu, Shadrack aliweka watu wake chini, akakataliwa, akasemekana hataenda huko. Sasa anasema kaa hapa Kanyakine. Tunasikia hata iko mtu mwingine njuu kule kwa TSC, yule ameweka huyu hapa, na hata barua yake tumesikia imecancel, hataenda atakaa hapo, na sisi hatutapumzika kila Jumatatu. Kama hatakuwa ametoka hapo, tutakuwa tukiandamana kila Jumatatu, tutakuwa tukiandamana mpaka aondoke.
Na tutakuwa tunaandamana kila Monday mpaka saa ile watasikia kilio yetu. Kwa hiyo naambia Shadrack Mwiti ajaribu kutusaidia shule ya Ntharene na shule ya Kanyakine na pia na vile vile kama hii ya Ntharene tunaomba akitubadilishia mwalimu, hata hiyo management hii iko hapo kuanzia chairman atuondolee hiyo BOM yote. Ndio hiyo chairman yako hapo na ameona hiyo shida tunakula na hata haongei. Sasa tunaomba Shadrack Mwiti kama atatusikiza, akiondoa mwalimu aongee na watu wa ministry waondoe BOM hiyo iko hapo ndani ya shule.